Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man. Ta kweli kweli bana, ngoma nzuri, vibe fulani poa kabisa kabisa bana. Waendelea tu 11:48 PM ni Fiesta Afrika, maisha na muziki kupitia Hero FM right now bana. Of course, and a fresh breath of music, na radio pekee ambayo ina make sense kabisa mtaani. Tuingie kwenye music review. Mama ndo hapa ya Bahati sasa.
Bahati, bahati tena.
Bahati akimwimbia mamake kwenye hiyo record bana. Record ya pili ambayo inaingia kwenye music review before tuingie zaidi kwenye details ni Willy Paul, Willy Paul akuna Gloria Muliro, Sitolie bana. Ngoma nzuri kweli kweli bana. I think hii hapa ikipigwa bado unaweza furahi kabisa kabisa. Sitolie hii hapa. Willy Paul before Saldido, before Chuchuma, before kila kitu ambayo ipo town right now, alikuwa naimba hivyo. Kwenye music review kuna aspect moja ambayo nataka tuangalie. Kwenye ngoma ya Bahati Mama kuna honesty fulani, kuna authenticity fulani ambayo inaingia kwenye verse ya kwanza all through mpaka verse ya mwisho. Ile record of course ilikuwa true, of course based on a true story ya maisha yake, kupoteza mama yake at an early age, kuingia mtaani kuhustle, vitu kama hivyo. Alikuwa anakuwa mtrue kweli kweli, sababu ukiwa unauzia watu hisia inakuwa kitu poa kabisa, sababu hisia ambazo unauza hizo hizo, kuna possibility kuna mtu ambaye ana go through the same thing, so inabaki kabisa mtaani, inabaki kwenye akili zao, inakaa sawa. The same thing na Willy Paul, Willy Paul kwenye Sitolia bado kabisa bana, before apate big break na vitu kama hivyo alikuwa honest kabisa. Saizi even though amechange already kwenye circles na vitu ambavyo anafanya saizi, bado kuna honesty, sababu bado ako true kwa of course ile aina ya music ambayo ameamua kufanya saizi. So ni point moja kabisa kabisa, inabidi umekuwa authentic. Ukiamua kufanya kitu usiwe mtu ambaye anafikiria twice sana sana saa zingine, fanya kabisa bana, ikishindwa fikiria tena. Ukiwa mtu ambaye kuna plan B kila wakati kwenye maisha inakuwa ngumu kabisa, utachanganyikiwa, utajiumiza kichwa bure bana. Of course ni record ambayo pili ilileta story kabisa bana, record ya Sitolia kwa babu ya ratings na hela ambazo zilitoka pale. Kuna kipindi of course ilisemekana kuna shida beef fulani amazing na Gloria Muliro, lakini exclusive ambazo ipo about this record ni kwamba Gloria ni kama alilipia kila kitu. So zile ma earnings ambazo zilifaa zitoke kwenye hii record zilimwendea na Willy Paul mwenyewe hakufurahia kabisa kabisa bana. Afu juu after Sitolia alishaanza kuwa big deal, vitu kama hivyo, lakini walisolve kabisa issue zao na wakapatana tena kwenye record ya pili Kitanzi, wakapatana tena kwenye record ya tatu Sijafika, ambao pia walimficha Size 8. Of course akafanya sawa kabisa, ikaenda vizuri venye nafaa. Kwenye music review chukua hiyo. Honesty ni kitu ya maana kabisa kwenye mziki. Wakati uko very honest kwenye mashairi yako na vitu kama hivyo, kuna possibility ukachukua mafans fulani ambao watasafiri na wewe all the way all time mpaka season zako zingine ambazo utakuwa nazo kwenye mziki. Ndio kitu tunaona kwa Bahati saizi, ako very honest kwenye ngoma zake mpaka saizi. The latest record anafanya inaitwa Bado featuring of course Deno. Bado hivyo hivyo hivyo, kuna ile kitu ukisikia kwenye record yako, kwenye sauti yake unabaki nayo kabisa mtaani, inakuguza yani. Honesty ni kitu ya maana. Music review chukua 11:53 AM. Good morning kabisa bana, tarehe 3 mwezi 12 ni Fiesta Afrika, maisha na muziki. 0708633455 SMS na namba tunatumia bana. Shusha kabisa code za kwako. When I come back one more time nitakuwa naingia kwenye Facebook yangu Anga Caleb kwa ku reply to comments ambazo ziko pale already, na pia naingia kwenye SMS line size kuangalia kina nani wana check in kwenye show fulani amazing. Of course live toka headquarters za burudani Fiesta Afrika, maisha na muziki, tukienda sawa venye tunafaa tuende. Turudi nyumbani one more time, Nax Vegas, you know that already. Niko na ngoma classic right now, Kijana wa Mungu toka Kitale, The Stand jina ya record. Hii hapo ni kwako ambao unajiongeza, unajiamini, unajikubali, unaonyesha uzalendo na ujasiri ya.
Yeah, check it. Ngoma.
Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
That's what it is, man.